Huku mambo ya tuzo, ligi yetu ndio ilikuwa ya kwanza kumalizika kabla ya ligi ya Kenya, lakini wenzetu Kenya nadhani walikuwa wanaenda sambamba na kalenda ya matukio, kwa sababu wamemaliza ligi yao. Tusker amebeba ubingwa na ndiye mwakilishi wa nchi ya Kenya kwenye michuano ya kimataifa, na jana wametoa tuzo mbalimbali za ligi kuu ya Kenya. Wachezaji ambao wamefanya vizuri wamebeba tuzo. Mfano, kulikuwepo na bato kali kali kwelikweli kwenye eneo la ushambuliaji kati ya Eric Kapaito pamoja na Everest Rupia ambaye anakipiga AFC Leopards ya pale nchini Kenya, pamoja na Eric Kapaito ambaye huyu anakipiga kwenye klabu ya Kariobangi Sharks. Hii ilikuwa ni vita kwelikweli kwa sababu walikuwa wanachuana, lakini mwisho wa siku alipatikana baada ya ligi kuhitimishwa. Eric Kapaito wa Kariobangi Sharks ndio alikuwa top score wa ligi kuu ya Kenya. Na nilikuwa najiuliza, mfano Kagera wana mtu kama Francis Baraza, kwa nini wasingefanya kwenye usajili wakamleta huyu jamaa Kapaito Eric? Ama mfano kuna klabu ambayo mojawapo nisitaje ina safu ya ushambuliaji ambayo hairidhishi. Sasa kuliko kumchukua labda wenyewe wamebezi sehemu moja kule, wangemchomoa kama Kapaito huyu msimu mzima akafunga mabao 24. Ni mara chache sana kuona mtu ama mchezaji anafunga mabao 24, yani 20 plus kwenye msimu mmoja, anakuwa na kiwango bora sana. Eric Kapaito amefunga mabao 24 kwenye ligi kuu ya Kenya akiwa na Kariobangi Sharks ya pale nchini Kenya, lakini pia alikuwa akichuana vikali na Everest Rupia. Rupia huyu anacheza AFC Leopards ya pale nchini Kenya. Yeye msimu huu amefunga mabao 17. Kwa hiyo unaona tofauti iliyopo kati ya Eric Kapaito pamoja na Everest Rupia. Rupia yeye kafunga mabao 17 kwenye mechi 32 akitoa assist 4. Lakini Eric Kapaito alikuwa katika kiwango bora sana msimu uliopita ligi kuu ya Kenya, licha ya timu yake kutofanya vizuri, lakini amefunga mabao 24 na timu yake sio kwamba ni yule ambaye alikuwa anagombania ubingwa. Mabao 24, assist 5 kwenye mechi 30. Kwa hiyo alikuwa kichwana kweli kweli, lakini mwisho wa siku Kapaito ndo amekuja kuibuka ama ndo aliyeibuka top score akiwa na mabao 24. Na jana kwenye utoaji wa tuzo Most Valuable Player, yani MVP wa Kenya wa ligi kuu ya Kenya ametangazwa Eric Kapaito ambaye amefunga mabao 24 kwenye msimu uliopita na kutoa assist 5 kwenye mechi 30. Mabao 24, assist 5, ukijumlisha pale amehusika kwenye mabao mangapi kwenye mechi 30? Mabao 24 ukiongeza assist 5 ina maana amehusika, ana wastani wa kuhusika kila bao kwenye mechi takribani karibu zote, kwa sababu mechi 30 amehusika kwenye mabao 29, amefunga 24, ametoa assist 5. Unaona kwa jinsi gani ambavyo amekuwa katika kiwango bora sana na anastahili kuwa most valuable player ambaye jana alipewa tuzo yake Eric Kapaito wa Kariobangi Sharks akiibuka MVP wa ligi kuu ya Kenya, lakini pia akitwaa kile kiatu cha dhahabu yani Golden Boot akifunga mabao 24 kutoka Kariobangi Sharks. Huyo huyo Eric Kapaito akatoa Golden Boot katika siku ya jana. Tuzo mbili hizo zimeenda kwake, Most Valuable Player lakini pia Golden Boot, zote zimeenda kwa Eric Kapaito. Lakini pia timu ambayo imefanya vizuri kwa upande wa digital Team of the Year, timu ya Tusker, yani inatokana na vile ambavyo wamefanya vizuri sana hasa kwenye swala la mitandao ya kijamii, fanya kwenye ukurasa wao picha ambazo zilikuwa zinapostiwa na timu hii na nini na vitu vingi kuhusiana na mambo ya kidigitali haya. Digital Team of the Year, Tusker ambao ndio mabingwa wamechukua tuzo hiyo. Lakini Assistant Referee of the Year wa ligi kuu ya Kenya amechukua referee Mary Njoroge. Mary Njoroge ndo ametangazwa kutoa tuzo hiyo. Lakini pia referee wa mwaka huyu ni referee msaidizi wa mwaka wa ligi kuu ya Kenya Mary Njoroge. Lakini pia referee wa mwaka sasa Peter Kamaku ndio ametoa tuzo hiyo. Fair Play Team ama timu ambayo ya kiungwana, timu ambayo imecheza kiungwana ligi kuu ya Kenya, Kariobangi Sharks ndio wamechukua tuzo hiyo. Lakini Team Manager of the Year George Opondo ndo ametoa tuzo hiyo. Young Player of the Year ama mchezaji bora chipukizi wa ligi kuu ya Kenya amechukua Henry Major kutoka Tusker FC ambao ndio mabingwa wa ligi hiyo. Lakini kiungo bora wa mwaka Midfield of the Year amechukua Lawrence Juma kutoka Sofapaka ya pale nchini Kenya. Lakini tuzo ya beki bora wa mwaka imeenda kwa Injini Asike. Injini Asike ndo amechukua kutoka Tusker pale. Hii ni tuzo ambayo pia mchezaji aliyesajiliwa na Kagera Sugar alikuwa anawania tuzo hii pia ya beki bora, huyu beki aliyesajiliwa na. Kwa hiyo ndio tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa katika siku ya jana, msikilizaji. Ukiachana tuzo ya Defender of the Year ambayo imeenda kwa Engin Asike wa Tusker, Golden Gloves ama golikipa bora wa ligi kuu ya Kenya ni James Surun, anaichezea timu ya Ulinzi Stars. Lakini kocha wa mwaka ni Coach of the Year Robert Matano kutoka Tusker pale. Lakini pia hizi ni tuzo ambazo zilitolewa jana kama nilivyokuambia. Lakini pia wametoa tuzo pia ya heshima. KFKF President Award imeenda kwa Rosemary Oluch. Ndio tuzo ambazo zimetolewa za ligi kuu ya Kenya katika siku ya jana, na wachezaji kadha wa kadha kama nilivyokutajia wamechomoza katika tuzo hizo, na mwisho wa siku msimu unakuwa umehitimishwa, kwa sababu wale ambao wamefanya vizuri wakipewa ile motisha ya kutangazwa na kupewa tuzo mbalimbali, basi inakuwa ni jambo jema sana kwa ligi zozote zile. Kwa kwetu hapa Tanzania bado hawajatoa tuzo kwa wale ambao walifanya vizuri, lakini inakuwa ni vizuri na inawapa motisha wachezaji. Mfano kwenye nimezungumza kuhusiana na tuzo ya beki bora. Mojawapo kati ya wachezaji ambao walichomoza kwenye kuwania tuzo bora ni Omwenga, Boton Omwenga ambaye amesajiliwa na Kagera Sugar. Alikuwa akiwania tuzo hii ya mchezaji beki bora wa mwaka wa ligi kuu ya Kenya, lakini imeenda kwa Engin Asike kutoka Tusker FC ya Kenya. Huyu ndio beki kisiki wa mwaka wa ligi kuu ya Kenya, na si ndivyo? Sawa, tumalize moja kwa moja katika habari za Afrika, msikilizaji, kwa kutazama pia taarifa nyingine kutoka barani Afrika ambazo ni kuhusiana na aliyekuwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Yikpe Gnamien. Yikpe Gnamien bwana akapata timu. Tena timu inashiriki ligi kuu ya Morocco. Unajua hii dunia bwana. Dunia bwana hii hatari kweli kweli. Timu ya Chabab Mohamedia ya ligi kuu ya Morocco, hao wamepanda daraja msimu huu. Chabab Mohamedia. Sasa najaribu kujiuliza, hao wachezaji wanapokuja Tanzania huwa wanakaa wapi hawa? Alafu unakuta anapata shavu kubwa. Baada ya kutoka Yanga alienda Saudi Arabia kule. Baada ya kutoka Saudi Arabia akawa amejiunga na timu moja pale nchini Libya. Timu ya Aswai Sports Club ya pale nchini Libya. Alijiunga nayo, hajamaliza muda mrefu unaona Chabab Mohamedia ya ligi kuu ya Morocco imemsajili Yikpe Gnamien ambaye ni mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans ambao alijiunga nao akitoka Gor Mahia ya Kenya pale. Amecheza klabu ya Afia FC ya huko Saudi Arabia, amecheza pia klabu ya Afad de Kanu ya huko nchini kwao Ivory Coast. Yikpe Gnamien amejiunga na timu ya Chababu Mohamedia ya pale nchini Morocco. Yikpe mwenye umri wa miaka 24 amejiunga na timu hii akitoka katika klabu ya Aswahi Sports Club ya pale nchini Libya. Ni mwendelezo wa wachezaji ambao wameachana na Yanga wanapata vilabu. Mfano Fiston Abdurazak naye msimu unaokuja ama msimu huu tayari ligi ya Morocco ishaanza, amepata timu ya shiriki ligi kuu ya nchini Morocco. Kwa hiyo naona najaribu kujiuliza ligi ya Morocco na ligi ya Bongo hapa, ligi ya Morocco iko ni better than ligi ya Bongo. Sasa kwa nini wachezaji ambao wanashindwa pia kupata nafasi kama Yikpe Gnamien anaaminiwa na klabu ya Chababu Mohamedia ya ligi kuu ya Morocco, lakini pia mtu kama Fiston Abdurazak ambaye amekuja pale miezi mingapi yaliyokaa Yanga, mambo yalionekana kuwa magumu, naye pia ameaminiwa kwenye klabu ambayo yashiriki ligi kuu ya Morocco. Ni mwendelezo huo wachezaji kutoka Yanga, Yikpe Gnamien pamoja na Fiston Abdurazak wenyewe watashiriki ligi kuu ya Morocco. Licha ya kuja Tanzania huku wakaonekana si kitu si lolote, lakini vilabu vimewaamini vya ligi kuu ya pale nchini Morocco. Tusubiri tuone mambo jinsi yatakavyokuwa, msikilizaji, kwa upande wa Yikpe Gnamien ambaye alionekana kituko kweli kweli, lakini tayari kapata timu akitokea Libya pale. Sasa tuachane na hiyo msikilizaji.
Zipo taarifa nyingi sana za barani Afrika hasa kwenye swala la usajili. Mfano, klabu ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca imetangaza kumsajili mchezaji wa kimataifa wa Kongo Guy Mbenza miaka 21 kutoka kwenye klabu ya Royal Antwerp ya pale nchini Ubelgiji. Anakuja kuongeza nguvu mbele ya wakina Simon Epigod Msuva na wengine. Na kama unavyofahamu kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Wydad wamempoteza Ayubu El Kaabi, aliondoka amejiunga na timu moja ya Uturuki kule. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji kidogo ilikuwa inahitaji mtu mwingine ambaye atasaidiana na wakina Simon Msuva na wengine ambao wapo kwenye safu ya ushambuliaji ya Wydad, na wamemsajili Guy Mbenza akitokea kwenye klabu ya Royal Antwerp ya pale nchini Ubelgiji kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Wydad Casablanca pale baada ya kumpoteza Ayubu El Kaabi ambaye naye ameshaanza kufumania nyavu. Mmoja kati ya washambuliaji hatari ni Ayubu El Kaabi ambaye alikuwa akisaidia kikosi cha Wydad, lakini ameondoka, amekuja Mkongomani kuchukua nafasi hiyo. Pia Zamalek ya pale nchini Misri ambayo imetangaza kumrejesha beki wao wa kulia nyota wa kimataifa wa Tunisia Hamdi Nagguez. Nagguez bwana huyu aliondoka pale katika timu ya Zamalek na aliondoka wakiwa wanagombania ubingwa, lakini amerudi wakiwa mabingwa kwa sababu Zamalek msimu huu wamebeba ubingwa wa ligi kuu ya Misri. Inawezekana pia hili ndo limemvutia kwamba timu tumebeba ubingwa sasa tunarejea. Na ikumbuka kwamba aliondoka huyu Nagguez aliondoka Zamalek mwishoni mwa mwaka 2020 kutokana na kutolipwa stahiki zake ambazo alikuwa anadai timu, akaona aondoke avunje mkataba na timu ya Zamalek, lakini Zamalek wamekumbuka ule mchango wake mkubwa ambao alikuwa akiuonesha, na msimu huu wamejipanga kutwaa hata CAF Champions League. Kwa hiyo wameona wamrudishe kundini ili aweze kuendelea kuchapa kazi katika kikosi cha Zamalek ya pale nchini Misri. Yanga alipata ushindi wa bao 2-1 mwaka 2001 hiyo, Yanga akihesabika kuwa nyumbani kwenye mchezo huo na akashinda bao 2-1 dhidi ya Simba. Mwaka 2010 wakakutana tena kwenye ngao ya jamii kikaumana 0-0, lakini baadaye kwenye mikwaju ya penalty Yanga akaenda kushinda kwa mikwaju ya penalty 3-1 mwaka 2010 hiyo. Lakini mwaka 2011 Simba akaibuka na ushindi mbele ya Yanga bao 2-0, na mwaka 2017 ambayo nimekuambia jana ni 0-0 dakika 90 na mkwaju wa penalty Simba akaenda kushinda kwa mikwaju ya penalty 5-4. Na sasa tunasubiri siku ya Jumamosi ni kipi ambacho kitakuja kutokea baada ya kukutana mara 4 na kila mmoja ameshinda mara 2. Sasa nani atakuwa mbabe wa dabi ya Kariakoo kwa upande wa ngao ya jamii, ama mbabe wa dabi za ngao ya jamii ni nani? Atakayeshinda Jumamosi ndiye atakayekuwa mbabe wa mwenzie, msikilizaji. Lakini pia tangu kuanzishwa kwa mechi za ngao ya jamii kwa ajili ya ufunguzi wa msimu mpya wa mashindano, Simba ndiye ametoa taji hilo mara nyingi zaidi, ametoa mara 6 Simba, lakini akifuatiwa na Young Africans ambao wenyewe wametoa mara 5. Hivyo kama Yanga atashinda siku ya Jumamosi atakuwa anamlingana sasa Simba kwa kutoa mara 6 ngao ya jamii. Lakini Simba kama atakuwa mbabe siku ya Jumamosi, ina maana ataongeza, atakuwa na mzidi sasa mara 2, atakuwa na mzidi ngao za jamii 2, ikimaanisha atakuwa sasa mara 7, huku Yanga atakuwa atabaki na zile mara 5 zake. Kwa hiyo Yanga watakuwa wanataka kufikisha mara 6 kutoa ngao ya jamii, wakati Simba na wenyewe wanataka kuendelea kuwazidi Young Africans ambao wenyewe wametoa mara 6. Jumamosi hii ndio tutafahamu watafikia Simba watafika mara 7 ama Yanga wenyewe watawafikia rekodi ambayo imeandikwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa mabingwa wa ngao ya jamii kuanzia mwaka 2001, timu ambazo ziliweza kuchukua ubingwa huu, kwa kukukumbusha tu, licha ya kutochezwa miaka 7 mfululizo kuanzia mwaka 2002, kama unakumbuka, ngao ya jamii haikuwepo kabisa mwaka 2002 hadi 2008. Michezo ya ngao ya jamii hapo haikuwepo kwa miaka hiyo, takriban miaka 7 mfululizo hakukuwepo na ngao ya jamii. Mwaka 2001 Yanga alibeba, mwaka 2009 Mtibwa Sugar alibeba, mwaka 2010 Yanga ndo alibeba ngao ya jamii, mwaka 2011 Simba ndo alibeba ngao ya jamii, mwaka 2011 Simba ndo alibeba ngao ya jamii, 2012 Simba ndo akaja kubeba pia ngao ya jamii, 2013 Young Africans ndo alibeba, 2014 Young Africans alibeba, 2015 Young Africans alibeba. Hapa nadhani wakumbuka ile kampa kampa tena Yanga ndo ilikuwa ya moto kwelikweli. 2013, 14 pamoja na 15 Yanga wakibeba ngao ya jamii.
Azam amekuja kutoa ngao ya jamii mwaka 2016, Simba wakaja kutoa 2017, 2018, 2019 na 2020. Sasa wataenda kutoa ngao ya jamii kwa mara ya tano mfululizo, nikimaanisha kwamba tayari wenyewe wamebeba mara nne mfululizo ngao ya jamii 2017, 18, 19 na 20. Wanakuja kubeba 21, ndio kitu ambacho tunasubiri, na wakibeba 21 itakuwa ni mara tano mfululizo wekundu wa Msimbazi wanabeba ngao ya jamii. Msikilizaji, ni kuelekea katika mchezo wa Jumamosi, na hizo ndio baadhi ya takwimu ambazo nimekusogezea katika B Sports ya 92.5. Msikilizaji, tuachane na watani wa jadi na tusubiri Jumamosi hiyo ili tuweze kufahamu nani mwenye kisu kikali ambaye atakula nyama katika siku hiyo ya Jumamosi.